Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dee wa KOA TV. Ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumekuwa na mvutano mkali sana baina ya wanachama hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakimshutumu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kuwa amehusika katika ulaji wa fedha za tone tone na fedha baadhi ya wafanyabiashara ambao walichangia chama hicho cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kada mwingine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema si mwingine ni Joseph Selasini amemshutumu moja kwa moja makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusika na ubadhirifu wa fedha. Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Selasini amekiasi chama hicho kutumia vyombo vya habari ndani kufanya uchunguzi juu ya tuhuma za kifedha ili kusafisha viongozi na kuimarisha imani ya wananchi wake. Akizungumza hivi karibuni kutokana na tuhuma za ubadhirifu dhidi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya wanachama na viongozi mbalimbali wa chama hicho ambazo wengine wamesimamishwa na uongozi wa Chadema kwa kuhoji suala hilo, Selasini amesisitiza kuwa vyama vya upinzani vinapaswa kuwa tofauti na CCM kwa kile kinachoitwa kuficha mambo. Amedai kuwa upinzani unakosoa CCM kwa kuficha mambo, hivyo ni lazima wao waoneshe mfano kwa kuwa wazi zaidi katika taratibu zao. Na nukuu, "Ninachosema tu ni kwamba tumesikia katibu mkuu na kwa sababu chama chetu ni chama cha kidemokrasia, ni matumaini yangu kwamba hilo jambo litawekwa wazi zaidi, kwa maana kwamba chama hicho chama kina vyombo. Sasa kama kina vyombo ili kucontain wanachama, kuwaleta wanachama pamoja, kuleta ule uaminifu wa pamoja, ni vizuri vyombo vikafanya kazi yake, na kazi ikiwa nzuri, maana yake viongozi wanasafishika." Mwisho wa kunukuu maneno hayo ya Selasini. Hata hivyo, akizungumza na wanahabari Julai 10 mwaka 2026, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alisema kuwa kuna mwanachama yote wa chama hicho ambaye ana taarifa zote za malalamiko anapaswa kufuata taratibu za kikatiba za chama hicho, na zaidi akaeleza kuwa walikuwa na taarifa kuwa wale ambao wamekuwa wakitoa tuhuma dhidi ya viongozi wamekuwa wakilipwa fedha mpaka milioni 2 kwa lengo la kuchafua viongozi. Mwisho wa kuzungumza hayo maneno ambayo yamekuwa yametolewa na Selasini ambaye huyu alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akahamia ACT Wazalendo na baadaye amerejea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiwa anawaambia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni vizuri wakafanya uchunguzi juu ya tuhuma ambazo zinamkabili makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si mwingine ni John Heche. Lakini mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton naye ameamua kugusia swala ambalo limekuwa ligumzo katika mitandao ya kijamii kuhusu namna Mheshimiwa Selasini alivyokosoa namna Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilivyo husika na kulimaliza suala hilo la tuhuma za makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hilda Newton anasema alert, hatimaye pesa za projekti kumshambulia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa John Heche zimemfikia Joseph Selasini. Iko hivi, jana Joseph Selasini alienda Masaki nyumbani kwa mbunge haramu wa CCM, akataja jina hapo, kwa lengo moja tu la kurekodi video ya kumshambulia Mheshimiwa Heche. Video hiyo wamepanga kuachia siku ya kesho, yaani Julai 14, 2026 ambayo ni leo.
Kwenye hiyo video Selasini akamshambulia sana Mheshimiwa Heche kwa propaganda zile zile za pesa za tone tone. Baada ya kumaliza kurekodi akapewa kibunda chake akapiga na moja ya moja moto na baridi na moja baridi, kisha akaenda zake. Kwa hiyo kesho mkiona msishangae. Hayo ni maneno ambayo ameandika Hilda Newton, aliandika na sasa hivi ana masaa 15 tangu alivyoandika katika mtandao wa Twitter kutokana na heka heka ambazo zinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku na kule wakiwa wanatupiana mpira. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Hilda Newton. Wa kwanza hapa katika eneo la maoni namuona anaitwa Obi, anasema ndio maana tukisema msipokee hawa wahuni waliotoka hamsikii, nyoka ni nyoka tu. Lakini Hilda Newton akasema ulikuwa mbele ya muda. Lakini Abdul Karim anasema tuliwaonya wale wanaopokea wahuni hawa ni wasaliti, hawataacha usaliti. Lakini Colbert B anasema huyu ni yule aliyerejea juzi tu. Hilda Newton akasema ni yeye. Lakini pia Mathayo anasema wataweza kweli? Wapi hata wakiungana, wapi. Lakini Punch USD anasema mtoto wa marehemu Masabiri, tukana kidogo. Lakini Francis anasema ni heri ungeandika kwa mafumbo ikitokea watu wanaoelewa kuliko kumtaja moja kwa moja kwa moja kwa moja hivi alafu isitokee. Lakini Dragon anasema traitor kama hawa hawatakiwi Chadema, hata huyu mboga, hata huyu Madoga huyu, hata huyu Madoga huyu anajidai kama karudi Chadema asipokelewe. Lakini Farad anasema ukisikia Yesu aliyeuzwa kwa vipande 30 vya fedha, 30 mwenyewe ndiyo huyu sasa. Lakini ulipo anasema uko mbele ya wakati, vyanzo sasa hivi vinaripoti habari wakati Mungu akuongoze. Lakini Abdul anasema huyu nilijua tu tuliposema tunatakiwa, tunawaambia siasa ni watu, hakuna adui wa kudumu kwenye siasa. Wabongo kukaza ndio kitu tulishindwa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yamezidi kumiminika katika chapisho la Hilda Newton, kwenye chapisho la Hilda Newton kuhusu mambo ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo Mheshimiwa Joseph Selasini akiwa anamtuhumu moja kwa moja Mheshimiwa John Heche kuwa amehusika katika ulaji wa fedha za tone tone. Una maoni gani kama Mwelekeo TV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Nitakuja kupitia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho amekizungumza Hilda Newton. Jina langu ni Dio TV. Tukutane wakati ujao katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu siasa, hasa siasa za Tanzania na siasa za nje Tanzania. Unasubiri nini kusubscribe? Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.